Kama sehemu ya marekebisho ya kikosi na kuendelea kukiimarisha kikosi cha Simba. Hawa ni mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya nne mfululizo. Pote pale ulipo, karibu ni kujuze kama sehemu mojawapo pia ya kukujuza taarifa mbalimbali. Ninayo taarifa rasmi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ipo tayari na imeshakwisha kukamilisha mazungumzo na hivi sasa wako mbioni kumalizana na nyota Peter Banda. Klabu ya Simba imevutiwa na kumsajili kinda anayecheza nafasi ya winga raia wa Malawi anayekipiga klabu ya Nyasa Big Bullets Peter Banda mwishoni mwa msimu huu kama mbadala wa Perfect Talenda Chikwende. Banda mwenye umri wa miaka 20 kwa sasa anakipiga kwa mkopo katika klabu ya Sheriff Tiraspol ya nchini Moldova. Simba Sports Club wamepanga kumpa mshahara mara tano anaolipwa klabu yake hiyo ya hivi sasa. Hii ni taarifa ambayo kwa kiasi kikubwa pia imeweza kuenea katika maeneo mbalimbali ya nchini humo anakotokea, ikiwa ni sehemu mojawapo pia ya Simba kuweza kukamilisha deal la muda mrefu likiwa ni malengo, huku pia likiwa limekamilishwa na Cleotas Magori ambaye huyu ni mtaalamu wa muda mrefu katika soka letu hapa. Amekuwa akifuatilia kwa karibu kuhusiana na dili hili, na kwa kiasi kikubwa pia CEO Barbara Gonzalez amemshauri mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba Sports Club Mohamed Dewji kuweza kuhakikisha kwamba wanakamilisha swala hilo ili kuwa sehemu mojawapo ya mtu ambaye kwa kiasi kikubwa pia anakwenda kuisaidia Simba kwa muda mrefu zaidi kutokana na umri wake alionao miaka 20. Maana yake hata kama atatumika kwa miaka 5 ndani ya klabu ya Simba itakuwa ni muda mrefu zaidi. Hii ni moja ya sajili ambazo huenda zikakamilika katika nyakati ambazo zinatazamiwa kuwa miongoni mwa nyakati bora sana kwao, na kwa kiasi kikubwa pia huenda ikaongeza kitu kikubwa kama katika kuendelea kuhakikisha kwamba Simba inaendelea kuwa bora katika nyakati zote za kutazamiwa na kikosi ambacho ni imara kwa nyakati zote katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kwingineko, na kuangalia kitu gani ambacho kinaweza kuwa katika nyakati hizi bora za mazungumzo katika tetesi za soka, lakini pia kutazamia na kuweza kuweka wazi kabisa kuhusiana na nyota huyo ambaye miongoni mwa vile ambavyo nimevitazama kuhusiana na umri wake, lakini pia takwimu za kwake mwenyewe binafsi ambazo bado zinambeba kuwa sehemu ya wachezaji ambayo kama atakubali kutoka katika klabu ya Simba basi huenda akawa ni miongoni mwa wachezaji ambaye atadumu na kufanya vizuri kwa muda mrefu kutokana na kiwango chake, umri wake, lakini pia hata namna ambavyo Simba atakuwa akimtumia kwa maana ya kuingia moja kwa moja. Ni mchezaji aliyezaliwa tarehe 22 Septemba mwaka 2000 kamili, ikiwa ni mchezaji kutoka Malawi, ni kiungo ambaye kwa kiasi kikubwa hivi sasa na kueleza anapiga katika Moldova Club Sheriff Tiraspol ambaye anaenda kutoka kwa mkopo kutoka Big Bullets Football Club, na kwa kiasi kikubwa pia ni miongoni mwa wachezaji anayepiga katika midfield ama sehemu nyingine, wakati mwingine akipiga pembeni kama alivyo unavyomwona anavyofanya vile Luis Miquissone. Lakini currently kama nilivyokueleza, namba ambayo anaivaa mgongoni ni 27, na kwa kiasi kikubwa pia inaelezwa tangu kwela katika Young Stars ilikuwa ni 2017 na 19 ndipo alipoanza career yake, na moja kwa moja pia na kuingia kwenye senior team. Hiyo ilikuwa ni youth career kwa maana ya katika ngazi ya ujana. Senior team 2019 akianza pale Big Bullets na kutolewa kwa mkopo kwenda Sheriff kwa mkopo 2021. Kwa hiyo bado angali kama Simba watakamilisha swala hili, basi huenda ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo pia vinazungumziwa kwa uzuri zaidi. Ni taarifa iliyoandikwa huko katika chombo kimoja nchini Malawi, imeripoti taarifa hiyo kwamba Tanzanian based side Simba Football Club have made an inquiry Football Sheriff attacking midfielder Peter Banda on potential move to that side. The club has made salary of offer of K4.09, almost 5 times of what he's getting in Moldova. Simba Football Club has also offered the former Nyasa Big Bullet star a million annual for period of 3 years in deal materialized. Moja kati ya taarifa ambazo pia zimeripotiwa sana.
huko katika moja pia ya vyombo mbalimbali huko Malawi vikieleza wazi kuhusiana na uhitaji wa Simba, lakini dili hili la Simba pia kuweza kama litakamilika na shughuli zingine tofauti tofauti zinavyoelezwa pia kuhusiana na uhalisia wa Peter Banda, miongoni mwa wachezaji ambao alishia kuja hapa nyumbani na timu ya taifa ya Malawi, na wakati Simba walikuwa ni Tanzania Taifa Stars wakicheza mchezo wa kirafiki dhidi yao na Malawi. Ilikuwa ni mchezo bora sana pia kwake, kiwango bora alichokionyesha, na taarifa hii pia huenda ikawa ni miongoni mwa taarifa nzuri kwake Peter Banda, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo yeye alikuja nyumbani hapa. Inawezekana Simba alimtazama na malengo makubwa alionao juu yake na mengine mbalimbali. Kuhusu mwendelezo wa taarifa hizi bado tungali tunaendelea kujuza moja kwa moja popote pale ambako upo. Peter Banda ni mchezaji kutoka nchini Malawi anayo miaka ipatayo 20 pekee. Hii ni taarifa ambayo imetufikia na nikaona ni vyema pia kukujuza ili kuweka mambo sawa, na wakati mwingine pia kukufahamisha ili uweze kufahamu ni kitu gani kinachochukua nafasi katika anga la kimichezo. Ikumbukwe usajili utafunguliwa rasmi tu pale ambako ligi itamalizika na inatarajiwa kumalizika tarehe 18 kabla ya mchezo wa fainali wa Azam Sports Federation Cup ambako utachezwa mwishoni kabisa, na mara baada ya hapo taona ni kitu gani ambacho kitachukua nafasi. Timu mbalimbali zitaanza sasa kushusha vifaa vyake, na huyu ni miongoni mwa wachezaji anayetazamiwa kwamba huenda akawa hapa nchini Tanzania na kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba punde tu mambo yatakapokaa sawa kwa upande wa miamba hao wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Maoni yako ni yapi? Kwa sababu natazama kitu ambacho kinafanyika kwa upande wa Simba ni kusajili mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa atadumu kwa muda mrefu na kuwa na consistency ya muda mrefu kutokana na umri alionao, lakini pia atakuwa na nyakati bora sana za hata kama watakuwa na dili la kuweza kumuuza, manake watamuuza kitita kirefu zaidi ambacho huenda ikawa ni manufaa makubwa kwa klabu ya Simba na nyakati zingine tofauti tofauti. Niandikie maoni yako hapa, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika na vile ambavyo utakuwa unaandika moja kwa moja. Nipite na maoni ya baadhi ya watu wachache ambao wameweza kuweza kutanabaisha ama kuweka bayana kuhusiana na kile ambacho wanafikiri kuhusu usajili huu ambao Simba endapo kama utokamilisha basi akawa ni mchezaji aliyesajiliwa kutoka nje ya Tanzania mwenye umri mdogo kuwahi kutokea. Tofauti na hapa nyumbani tunao akina Kameta Duchu ambao wamecheza kunako under 20. Hawa ni wazawa, lakini wachezaji wa kigeni nadhani hii inaweza kuwa ndo sajili ya mchezaji wa kigeni mdogo kuwahi kutokea kunako ligi kuu Tanzania bara na miamba wa soka Simba Sports Club. Maoni yako ni dondoshe hapo, mimi niko tayari kuweza kuyasoma moja kwa moja, lakini kubwa zaidi hakikisha pia kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini kama tayari nikuambia shukrani sana na niendelee kukuomba kuendelea kuwa hapo. Taarifa ni nyingi kweli kweli na bado unastahili na unayo nafasi ya kuweza kuzifahamu moja kwa moja. Endelea kuwa nasi